Napenda Bwana. Amen. Hao watoto wameniambia, "Daddy, ukasalimie kanisa sana." Simpokeze salamu jameni. Na pia niko na watoto wengi sana ambao unaona nimekuja na wengine hapa, na tena hii kaunti yote ya Mombasa tuko pamoja na niko na watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi ni county chaplain wa AP, na nikiwa mahala hapa nafurahia kwa sababu hii ni mojawapo ya eneo ambao ni yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na mchungaji ambaye ni chaplain wa hii area, anakuwa pale Kisauni, na ameniambia niwasalimie sana. Yeye anakuja, lakini ameenda sasa, ndiye ako na pande ile ingine na wale wengine atawamobilize. Tukasema sawa, acha tufike kwa sababu yeye ni mwenyeji, atakuja na wao. Bwana Yesu asifiwe. Pia kanisa ya Tononoka wameniambia niwasalimie sana. Simpokeze salamu. Wakikuja najua watakuja na najua wakifika hapa wanaweza kosa kupeana salamu. Kwa hivyo nimepeana kwa niaba yao. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaniambia niwakaribishe Tononoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wowote ukiwa hapa ujue kuna ndugu zenu wako pale wanakuwa Tononoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndugu yenu kivipi? Wacha nielezee. Kanisa yote iko hii Kenya mzima hivi ya Administration Police. Kanisa iko under Full Gospel Churches of Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa zetu za AP, hata ukienda pale unapata pale chini imeandikwa Full Gospel Churches of Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nyinyi si wachache bwana. Amen. Kwa hivyo nyinyi mnatambulika mahali na mmetubeba. Amen. Mmezaa watu wako kwa serikali. Amen. Mmebeba serikali. Amen. Kwa hivyo ni kitu cha muhimu sana wakati unaomba, ni jukumu yako kuombea watoto wenu ambao ni askari. Amen. Najua kawaida kuna askari wanafanyanga vitu mpaka unalaani. Askari ni askari, ni kweli, nakubaliana nyinyi. Kuna askari wanakuwa wanafanya vitu nasema hawa ni kina nani? Hawa ni watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. Na cha muhimu kufanya ni kufanya nini? Eti ni kufanya nini? Kutuombea. Hiyo ni kazi yenu. Mmetuzaa, mtuombee, muombee serikali. Kwa hivyo kuanzia leo badilisha mawazo yako. Kuanzia leo badilisha mawazo yako. Unajua mimi nimekuwa mchungaji na hata mahali kwingine naenda nakuwa sasa hawajui kama ni askari. Na najua hata sisi wachungaji kuna mahali tunafika tunahubiri na askari. Amen. Tunasema unaona vile nilienda pale, nilitamka, nikafanya, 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 na unaona hao askari wote na hiyo yote unaongea ni kweli, lakini unasahau kana kwamba umebeba ni umezaa hawa watu. Nyinyi mmetuzaa, sisi ni watoto wenu, mmetutuma kule. Ndio maana nilianza na kusema si regret kuwa askari mimi. Nimefunzwa kuwa askari na nimefunzwa fully, niko 100% ni askari. Bwana Yesu asifiwe. Na pia mimi ni mchungaji 100%. Sijafunzwa kukaa na askari peke yake, nimefunzwa kuhubiri injili ya Yesu. Amen. Kwa hivyo mtushike mkono ili tuende sehemu moja. Kanisa ambayo nasema iko pale, iko kwa sababu yenu nyinyi nyote. Amen. Kanisa wakati imepigwa wakati kama huu ni wakati wa kusimama na kanisa. Huu ni wakati mgumu sana, wakati watu wengine wanatuona hivi wanakuassociate na mambo yale mabaya. Amen. Lakini sasa hatuna shida sisi, tunaelewa mahali tunaenda. Na ndio nataka mtu mmoja atusomee katika kitabu cha Isaya 1:18. Msomaji, nataka kwa sababu nataka kwenda haraka, ningeomba mtu mmoja awe karibu wa kusoma neno la Bwana. Isaya chapter 1 verse 11, verse 18. Tusomee kwa lugha ya Kiswahili tafadhali. Ukipata soma. Yule amepata kwanza soma, twende kwa haraka. Good. 1:18.
Isaia 1 mstari wa 18 inasema, "Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu."
Bwana Yesu asifiwe. Njooni nyote tusemezane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nawaita nyinyi nyote, usifikirie mambo ya watu wengine. Sasa tumekuja kamati moja, tumeweka pamoja, tusemezane. Twajua sisi ni wenye dhambi, na hata dhambi zetu hata kama ni kubwa, ni kubwa aje, hata kama ziko aje, tusemezane, tujue vile tunaweza kaa na kuondokea hii dhambi na tuende wapi? Twende mbinguni. Kwa sababu hii ni safari ya hapa mbinguni ndio inatupeleka mpaka wapi? Mbinguni. Kila mtu akiwa hapa duniani anataka Yako ako pale na akukataze akuzuie kwenda mbinguni. Ni tabia yako uko nayo ikuzuie kwenda mbinguni. Ni mdomo wako ambao huwezi jua kuutumia vizuri utakuzuia kwenda mbinguni. Ni mwili wako hujui kuutumia vizuri utakuzuia kwenda mbinguni. Kitu cha kwanza ni kujikubali vile ulivyo, ili sasa useme, tukisemezana useme huyu ananionea. Bwana Yesu asifiwe. Ukijikubali vile ulivyo utakuwa unaweza badilika. Lakini kama huwezi kubali kurekebishwa, huwezi kubali kujirekebisha wewe mwenyewe, hata wakati neno linakuja, neno la Mungu linapokuja, kama hiyo imetuita pamoja, kama huwezi sema hakika wacha nikuje nisikize tutafanya nini, wewe huwezi rekebika, wewe ni tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu tu anaweza kuombea ili tukaweze kuona vile itaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mmenikubalia tukuje pamoja sasa tusemezane. Bwana Yesu asifiwe. Mmekubaliana mimi? Haya, sasa siku ya leo nataka tukaweze kusoma neno la Mungu ambayo ni succeeding where others have failed. Bwana Yesu asifiwe. Kufaulu mahali watu wale wengine wote wameshindwa kufaulu. Mahali wale wengine wote wameangukia. Ni wapi hapo watu unasema kwetu kuna kuwa hivi, kwetu hakuna mtu amefanya hivi, kwetu kuna hivi. Ni vipi unaweza ukafaulu hapo watu wale wengine wameshindwa kufaulu? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio nimeita sasa tusemezane. Mambo hii ingine ya uniform hii nimevaa, mambo ile ingine yote ni mambo yanapita. Na yanapita hata unaposikia sijui huko vita Israeli, unaposikia Gaza, hiyo ni mambo tabiriwa, na tukielewa kile kinaendelea, tutajua vile tutakaa vizuri na kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimeita sasa njooni tusemezane. Unaweza kuwa kila wakati wewe ni kunung'unikia watu, ni kunung'unika kwa sababu kitu fulani hakijafanyika, ni kusema hata hii kanisa ingesongeshwa ikae pande ile, ni kusema hii kanisa ingekuwa hivi vingine, ni kusema mambo yale yalifanywa vibaya. Wewe kazi yako ni kuona ilifanywa vibaya, lakini hauna suluhisho ya kitu kile unalalamikia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusema hii Kenya yetu iko hivi na hivi na hivi, kuna shida iko hapa. Yes, kuna shida, lakini ni vipi unaweza ukafaulu katika watu wale ambao wananung'unika? Bwana Yesu asifiwe. Ni vipi unaweza ukaokoka na kufika mbinguni kati ya watu wale wabaya wako mahali pale ambao Yesu alituombea ili tukaweze kukaa na hao watu na tukaweze kuwabadilisha na tukaweze kufika mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa haikuletwa kwa watu wale wazuri. Yesu hakuja kwa watu wale wazuri. Kama watu wote wangekuwa sawa, hata angekuwa na haja ya kuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo elewa, utakutana na mtu yule ulikuwa una expect akusaidie sana, akuangushe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani unapokuja hapa, unaweza kuja kanisani ukisema sasa mimi nimeokoka, shida zote nimeondokea. Unakuja hapa kanisani ukiwa umejiachilia kabisa, unasema nakutana watu wale wazuri, wako na upendo, wako na nini, lakini unapofika hapa unaumizwa roho kuliko hata vile uliumizwa kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wale wako hapa ni wanadamu na wale wako hapa ni mtu anaweza tumika kukuvuruga wewe mwenyewe, na ni mtu anaweza akakuumiza roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukielewa vile watu waliko, hata ukiona kitu kama hiyo, hautatokea hili mlango na kusema mimi kwa sababu nimekuja hii kanisa na nimeona hamna upendo, watu wale wangekuwa wananisaidia ndio hawajanisaidia, wacha nitoke. Unatokea huu mlango. Sasa ukijua ule ukweli, utakuwa ni mtu wa kwanza kusimama na kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vile unaweza ukafaulu mahali watu wale wengine wameshindwa kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Jikubali vile ulivyo, ujue nimeokoka. Na kuokoka si kumaanisha utakutana na shida. Amen. Ukiokoka usikuje hapa na kusema ba sasa mimi nimefika. Kuna wimbo tulikuwa tunasema kwa Yesu tambarare. Si unajua hiyo wimbo? So unakuja ukijua hapa ni mambo itakuwa sawa sawa yote. Ukifika hapo unapata watu wameumizwa mioyo, nawe wanakuona ukikuja hapo unasema huyu ameanza kuja hapa kanisani sasa. Ona sasa mahali amefikia. Sisi tumekaa hapa miaka na miaka, ona ile kelele yako nayo. Unaweza ingia kanisani uumizwe roho sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukielewa kile unafanya na ukielewa kwa sababu tumeambiwa nayo tuwe na hekima. Kama utakuwa na hekima na wokovu pamoja, utajua vile unaweza fanya mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na utajua vile unaweza fanya wakati wowote ambao kuna changamoto imekuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tukaweze kurudi kwa neno letu la leo, succeeding where others have failed. Succeeding where others have failed. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla nisome hii, nataka tukaweza kusoma Philippians chapter 4, tusomee mstari wa 13. Philippians chapter 4 verse 3, verse 13.
Kwa haraka, Philippians. Imefika ama nisome?
Wafilipi 4:13 inasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Na yaweza mambo yote katika yeye afanyaye nini? Anitiaye nguvu. Kwa maisha yako elewa, mambo yale watu wote unaona kama wameshindwa kufanya, kuna mtu ukiwa ndani yake anaweza ukaiweza hiyo mambo ambayo unaona iko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukienda na maandiko, kitu ya kwanza ni kwenda maandiko, unasema hakika nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na Yesu, hata ukiangalia watu wameshindwa na hii na hii na hii na hii, dunia imeinuka imekuinukia hivi na hivi, elewa unayaweza mambo yote ukiwa ndani yake. Na hiyo ndio siri moja ambayo ukiwa ndani ya Yesu utaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo moja ama hakuna mambo mengine imewekwa kando, imeandikwa mambo yote ambayo hapa duniani kuna mambo mengi sana. Kwa hivyo unayaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utu wetu wa ndani na kuna utu wetu wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Unapomweka Yesu Kristo ndani ya moyo wako, hakika mambo yako inaweza faulu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nataka tusome kuhusu turudi katika Matthew chapter number 14. Dada yetu anza verse 22. Matthew chapter 14 22 up to 32.
Mathayo 14 mstari wa 22 inasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia.
Ehe. Tusikize sasa, huyu ni Yesu. Tunaona sasa mambo mengine ambayo inawezekana pale. Na hiyo sasa ndio sasa ile hapo ndipo sasa neno letu la leo liko. Tusomee.
Nitarudia. 22 inasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa bisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kutazama akipiga yowe akisema, Bwana, niondokee. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, yeye mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao waliopanda chomboni upepo ulikoma.
Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa neno lako ambalo umeleta kwetu. Tuomba ukaweze kutufunza na ukaweze kutufungua akili zetu na ukaweze kutuelekeza kile tunahitaji tujue, Mungu wetu. Na nena baraka kwa watu wako Baba, nenda ukaweze kutumia kinywa ambacho natumia Mungu wangu, ukaweze kunena na watu wako kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kuhusu Yesu ambaye alitembea juu ya maji. Na tukaona alipokuwa sehemu ile nyingine, akaona kile chombo kimekaa sana na akatembea juu ya maji. Akatembea na akaenda huko kwa chombo. Na wakati alikuwa anaelekea kwa chombo, wanafunzi wake wakamuona akikuja. Na wakaanza kuona kawaida kitu kikifanyika hivi unasema, ai, pale kuna mashetani. Hata saa hizi usiku kupitia pale hivi ukiona kitu kiko white au kumbukangi malaika, unakumbukanga nini? Unasema mashetani, si kweli? Unasema nimekutana kishetani pale. Sasa wao walipoiona waliona hii ni mzimu, hii ni kishetani. Waliona, lakini wakaanza kusema ni mzimu wa Yesu. Wakaanza kuulizana. Lakini Yesu Akaona hawa watu wataongea sana, wanaweza haribu. Akawajibu akamwambia, hapana, ni mimi Yesu. Petero alipoiona hivi akasema, kama ni wewe Yesu, kwa imani sana, niamuru nikuje. Naye akamwambia njoo. Na Petero akashuka akaanza kutembea kwa Yesu. Jasiri sana, anatembea juu ya maji akienda kwa Yesu. Akitembea hivyo, Biblia inaelezea maji hapo, nayo maji ikaona ikaanza kuleta mawimbi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Petero akatoa macho yake kwa Yesu, akaangalia kando, akaona wimbi linakuja kubwa. Anaona sasa mimi kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Alipoangalia hivi akaona mimi kwisha, akaluso na akaanza kupiga duru. Na hapo kupiga duru akaanza kuzama akimuita Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alipoangalia akaona mimi kwisha, aliona moyo wake sasa hiyo imeisha. Alikuwa anaona Yesu anatembea, lakini yeye anaona ameisha. Alipotoa macho kwa Yesu hivi akaanza kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio ilikuwa mwanzo wake sasa kuanza kubabaika. Yesu akamshika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo katika hii dunia utakutana nayo na itakuwa unaona kama maisha yako imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaa focus kwa mambo ya Yesu, yule alikuita, mambo kama haya yatakuja ikutishe, lakini hutayaona. Lakini ukitoa mambo yako kwa Yesu, uangalie kando na kando, hakika utakutana na mambo mengi makubwa sana, na hapo ndio itakuwa mwisho wako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukae tukiwa focus kwa kitu kile ambacho tumeitiwa na Yesu. Lazima mambo yetu ikae ikiangalia msalabani kwa Yesu. Lazima tukae tukimwangalia Yesu ambaye alituokoa. Ijapokuwa mambo itainuka pande hii, dhoruba itainuka pande hii, watu watakuongelea pande hii, utaona mambo yanakuja uone kama uwezani nayo. Utakutana mambo ambayo useme hata reverend atakaposikia, hata bishop atakaposikia haya atasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokaa na kukaa mahali pale ukimwangalia Yesu, mambo yako itakuwa sawa. Petro pengine aliangalia akasema, sasa hata hao watu watasema nini? Nilikuwa naenda wapi nikanyaga juu ya maji? Nikizama hapa chini ya maji nipotelee hapa, watu watasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo inakuja kwa maisha yako inakudivert, unatoka kwa Yesu, unakuwa unaangalia mambo yale mengine. Unapokuja kanisani kama hii, kuna kile ulikujia. Bwana Yesu asifiwe. Na niwaelezee kile ulikujia hapa, kama ni mazuri utayapata hapa. Kama ulikuja kuangalia watu vile wamevaa, utayapata mahali hapa. Kama umekuja kuangalia watu vile wanakaa kwao, utayapata hapa. Kama umekuja kutafuta Mungu, utampata hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ukiangalia ubebwe na mawimbi, uambiwe unajua nilipata yule pale anakona hii, anakueleza hivi, unapatwa sasa, unatoa akili yako mahali unaelekea. Ndugu yangu, dada yangu, utabebwa na utapata umetupwa mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukaa tukiwa focus kwa Yesu, mambo yote itakuwa sawa. Unayaweza mambo yote ukiwa ndani yake ambaye akutiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote itawezekana. Unaweza kaa useme fulani wetu alikuwa hivi, kuna wetu alikuwa ndio nilikuwa nategemea sana, lakini hakufanya. Wewe ni tofauti sana na watu wale wengine. Unaweza ona kana kwamba wewe ni wewe mdogo kwenu, unaangalia yule atafanya kitu kile kikubwa, unasema niko na ndugu yangu pale anafanya kazi mahali fulani, anafanya kazi mahali fulani, lakini wewe huoni kama kuna kitu kizuri kinaweza pitia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukeni Daudi alikuwa watu wote ndugu zake wamesemwa na baba yake, hata baba yake mzazi hakuwa anamkumbuka. Amen. Alileta wale wengine, alikuwa anaona kama ni hawa wazee wanakaa mbele, kujeni hapa, kujeni. Wakaanza hapa, akaanza pale. Na kumbe kuna mmoja alikuwa kule nje ambaye alikuwa anafanya kazi nzuri sana ya kufanya kazi ya huyu baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikawaelezea lazima ukae ukiwa connected na baba yako. Amen. Daudi alikuwa analisha kondoo za baba yake msituni, na alikuwa kitu chochote kikikuja anapambana nacho, anatetea kondoo za baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kondoo zilikuwa za baba, hazikuwa zake. Lakini ndugu zake wale wengine wako karibu na baba pale wanangojea vile kitu kile kitatokea pale ili wanyakue haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao wakiwa pale, kuna mtu ambaye amejitolea sana, anachunga kondoo za baba yake kule, lakini yeye ndiye alikuwa connected na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukae vizuri na baba za hapa duniani ili naye Mungu akaachilie baraka zake. Baraka zinatoka juu zikiteremka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kuna mahali umekatiza hivi unasema mimi na Mungu wangu, hapo utang'ang'ana useme kama watu wamekuroga, lakini hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alichaguliwa pia akiwa kule tu, kwa sababu alikuwa anajua kitu kile anafanya ni kazi ambayo ni ya baba yake, na Mungu akaona kama unafanya hivyo kwa sababu ya baba wako hapa duniani, najua nitakapokutuma utakuwa mwaminifu na utafanya kazi iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukae tukiwa focus Kwa hiyo Mungu wetu, na tukielewe vizuri sana, kuna mambo ambayo watu wengine wameshindwa, lakini wewe hautashindwa. Amen. Kweli watu wamekuwa kila wakati wakiolewa wanarudi nyumbani. Sasa unasema kama mama yangu alishindwa, mimi ni nani? Kwenu baba yako amekuwa akioa mke akioa mwingine, na wewe ukifika pale unasema hata baba yangu hakukaa na mke mmoja, kwanza alikuja kukaa na mke watano. Amen. Na unaanza kujustify, unasema hata mimi, hata wewe naweza nikakuacha. Amen. Lazima uelewe wewe ni nani. Unapookoka kuna mambo ambayo unaacha, unakombolewa na damu ya Yesu Kristo ambayo iko na uwezo wote wa kukatanisha laana za kwenu, shida zote za kwenu na mambo yale yote ambayo unaweza kuwa unapitia. Na hapo ndipo unaona sasa unakuja unasema mimi nimekataa, sitahangaika tena, sitahangaika tena. Na unapokiri na mdomo wako na kuwa na imani, hakika Mungu akiwa juu mbinguni anaweka tiki. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja hapa kuelezea bado kuna tumaini. Unaweza ukafaulu pale pale ndugu yako alianza na akashindwa. Unaweza ukafaulu mahali pale pale baba yako alianza na akashindwa. Unaweza ukafaulu mahali pale pale mama yako mzazi ambaye anakupea mashauri alianza na akashindwa. Amen. Ukielewa ukweli, ukielewa wewe ni nani, ukijikubali mimi niko na uwezo kiwango gani. Amen. Kuna uwezekano kwenu watu waandikani kazi, mtu akisoma akifika class 8 kutoka hapo hata uking'ang'ana aje anafika form 2 aende ang'ang'ana sana. Amen. Hiyo ni mwisho. Unang'ang'ana hii na hii na hii na hii, unaona hapana. Kwenu watu wakianza biashara haifaulu. Hakuna mtu ashaianza kitu kikafaulu. Lakini wewe kwa imani yako na kuelewa kile iko ndani yako, unajua mimi naweza mambo yote. Kuna Mungu ambaye ananitia nguvu. Wacha nianze na hii kitu na nitafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukianza na hiyo kitu ujue wewe tayari kupata vita. Amen. Sasa nayo nisikudanganye, kufaulu ni temporary. Amen. Ukuwe tayari kurushiwa mawe. Mawe itakuja ikikufuliza tena kwa watu wale ambao huta expect watakupiga vita. Amen. Na ukijielewa hivyo, humble yourself. Amen. Using'ang'ane kusema ona nimeinuliwa kidogo, watu wameanza, hata wacha niachane na wao, kaa na huko. Hao ndio watafanya utie bidii wa prove wrong. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna watu wanakuja na kutenganisha na Mungu ambaye yeye anapokuja anataka kubariki, lakini wewe umuoni yeye, unaona wale watu ambao wanakufanyia hivi na hivi na hivi. Lazima ukiwa hapa duniani ukutane na watu ambao watakuvunja moyo kabisa. Amen. Lakini ukielewa ukweli, kweli utakuweka huru. Amen. Utakuwa na ujasiri. Uelewe yenyewe hakuna mtu hawezi tumika na shetani. Hata mama yako mzazi yule amekuzaa, shetani anaweza ona huyu anaamini mama sana, nikiambia marafiki wote hawatamuweza, lakini kwa sababu anaamini mama yake sana, anakupitia kwa mama na inakuwa mambo yako imeisha. Anakukatiza tamaa kupitia kwa mahali ambapo unaona sasa hapo ndipo nguvu yako iko. Amen. Amelaaniwa amtegemee mwanadamu. Amen. Na sasa kumtegemea mwanadamu si kumaanisha hautatumia watu. Amen. Unajua watu wanaweza tumia hii Biblia kusambaratisha vitu zote. Unaweza tumia Biblia kujustify makosa yako. Unaweza tumia hii Biblia kufanya maovu na unakuwa na ujasiri wa kusoma hii Biblia. Biblia si storybook. Bwana Yesu asifiwe. Lazima iwe na revelation. Amen. Hiyo sio storybook ambao unaweza soma hivi unasema imekuwa hivi una cram. Amen. Nataka kuelezea vizuri sana. Mke wako ambao unampenda anaweza akatumika akaharibu maisha yako yote na wewe ukaishi hivyo. Mume wako ambao unampenda anaweza akatumika na shetani ambaye ulikuwa unamtegemea kwa hii na hii, ambaye amekuwa very supportive, anaweza tumika na shetani. Lakini ukielewa mambo kama hayo yote, utakuwa mwombezi na utakuwa ukikaa ndani ya Mungu na kupitia kwa Roho Mtakatifu atakuwa anakufafanulia mambo yote ambayo inakuja. Amen. Tukae ndani ya Kristo, tukae ndani yake ili tuweze kuona kila wakati ukifaulu. Unaweza ukafaulu mahali watu wote wameshindwa kufaulu. Unaweza ukafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Joseph alifaulu kwa ndugu zake wote na walikuwa wanamchukia, lakini babake alikuwa ameona kitu kile kizuri, wewe mtoto wake, na akaona hii nyota hii, kuna kitu kizuri hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nao mama wazee, Kutumia vizuri sana. Ukaona watoto wako wakiwa tano, katikati yao ukaona mmoja ambaye ako na kitu kizuri, na unapomuona hivyo unaanza kumsifu, kusema unaona, mngekaa kama huyu kijana, mnaona vile huyu ako, mngekaa kama huyu, nisingekuwa na shida na nyinyi. Hao watoto wote wataganga kinyume na huyu mtoto, hata kwako mwenyewe. Kwa hivyo wazazi tuwe very careful. Enda na hiyo hata kama utaenda na wengine. Kama unapenda watoto wako wote na wametoka kwa tumbo. Unapenda yule mtoto ambaye amepata kazi anakuletea kakitu pale, unaanza kudharau wale wengine. Amen. Usianze kuambia yule ambaye amekosa, unaona yeye hata faulu, unaanza kumlaani. Usianze kuwagonganisha ili wewe benefit, kwa sababu unajua nikiungana na huyu nitapata chakula kila wakati nitakuwa. Sasa unajua wazee wakati wanaendelea hivyo, pole baba kwa sababu ya hii. Najua wazazi wanatakanga watoto wale wanawaletea. Amen. Yule anamletea anakuwa karibu. Na ni kweli yule anamletea anambariki. Lakini elewa hata yule anakupea wewe, pewa na unyamaze. Kitu kile kizuri mtamkie baraka, muombee na wewe aende. Yule mwingine akikuja anakuletea shida. Unaona mke wangu amefanya. Kuna yule anakuletea shida zake ili utatue. Na kuna yule anakuletea kakitu ili ukule. Anakuletea kabasha. Nani nimekaa hivi, nimeenda hivi, anakuelezea mahali alikuwa, anakuelezea vitu nyingi na anakuletea kabasha na anakuletea kakiondo, mke wake anajua kakiondo, wanakuletea anakuambia kuleni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaenda. Wakati tutakuwa na family gathering, usikae hivi na uanze kumsifu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata huyo atafika mahali afaulu, anaweza faulu mahali hata watu wengine hawajafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tupende watoto wetu wote na tujue tukiwaombea, hata kama mtu ameenda kando aje, ni mtoto wako. Amen. Ndio maana waelezea hata sisi askari, unapoona wale wameenda kando, tuombeeni na Mungu atatubadilisha. Kazi yetu kama yetu unapotuona hapa si rahisi. Ni kukutana na hao sasa, unaambiwa mkubwa anasema wapi yule chaplain, chukua hiyo vitu yako enda nayo, usikuje na enda naye kabisa. Unapewa huyo sasa, unaenda ni nini? Ukiongea na yeye kuna mambo ambayo inaweza kuwa ni ya kinyumbani, inahitaji maombi. Amen. Kuna uchawi huko. Kuna mambo ambayo wewe mwenyewe usiseme siwezi nikarogwa na hakuna mahali umejificha. Kuna watu wamejitoa kuharibia watu wale wengine, na wamejua vizuri sana, nikitengeneza chakula nzuri hivi nikimpea kwisha. Hasa wazee wanawekeangwa chakula. Chakula unaona sasa hii imepikwa vizuri hivi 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 hivi, mtu unaanza kuona ni kama kwani mume wangu ako na nini? Kwani mume wangu, unaanza kulalamika, unalalamika, unakuja unalalamika kwake, anaenda pahali pengine anakaribishwa vizuri hivi hivi, na hivyo inakuwa kuna vitu imefanywa mahali pale. Kaa uombee familia yako, usiwe mwepesi wa kutoroka haraka, usiwe mwepesi wa kuona kila mtu ni mbaya, kwa sababu ukikuta mtu amevunjwa moyo inakuwa haikui rahisi kurudia mtu yule mwingine. Hata mtu akikuja na upendo wote, akikuja akiwa na upendo wote, utaona yule mwingine alianza hivi. Hakuna kitu kibaya kama kudili na mtu ambaye amevunjwa moyo. Amen. Iwe ni mwanaume, iwe ni mwanamke. Amen. Na hiyo imechangia sana kupiga hata kanisa. Watu wamekuja hapa kanisani, anatafuta ndugu ambaye ameokoka, anaona ndugu ambaye ameokoka ndio huyo, anasema ni mchungaji, anaona dada ambaye ameokoka hapa, wacha sasa watoke hapo waende nyumbani. Mambo inabadilika. Mambo ya nyumbani si mambo ya ibada hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwako, mimi nikifika nyumbani kwangu kwa mke wangu, mimi ni mume wake. Watoto wakifika pale wanaona daddy. Amen. Nikifika kanisani, wale niko nao wanaona mchungaji wao. Amen. Nikienda kazini mahali niko wanaona pale ndio yule. Amen. Elewa vile utakaa hapa vile umepewa kazi yako, na ukuwe na hekima na utakuwa na shida yoyote. Amen. Jikubali vile uko. Ukipata shida ya pale familia na mke wako, si kumkemea. Mume wako akikuja, si kumkemea, ni kusuluhisha mambo kinyumbani, mnaelewana. Kutoka hapo Mungu anawabariki. Amen. Mahali kuna shida, mahali kuna vita, mahali kuna fitina, Mungu abariki hapo. Biblia tuelezea yeye anapendezwa wakati ndugu na dada wanakaa pamoja, na hapo ndipo anaachilia baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza barikiwa kwa sababu ya kujifanya, afadhali ujifanye mjinga. Unajua hii Biblia imetuelezea kwa wale ambao wameokoka kwetu sisi ni uzima wa milele, lakini kwa wale wanaopotea wanaona ni ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwetu ni uzima wa milele. Kubali wewe watu wakuone ukirukaruka pale useme huyu anajipendekeza kwa bishop, huyu anajipendekeza kwa, lakini kile iko ndani yako fanya kana kwamba Fanya tena. Amen. Wale watakuona tu, hata ukijifanya, hata ukienda kwao watakuona tu ni upuzi unafanya. Amen. Utaona ni upuzi unafanya, lakini kwako ukielewa huu ni uzima wa milele, hakika utakuwa wa kwanza kufika hapa kanisani kuangalia kile bishop amesema tunataka kufanya hiki na hiki na hiki, unafanya kile, kuangalia kila kitu, unashika kazi ya Mungu mkono. Usiwe mtu wa kushika kazi ya Mungu kila wakati wewe wa kutoa makosa pale, kutoa ingefanywa, ingefanywa, ingefanywa. Uende umefanya, unaelekeza kitu kile kizuri, lakini kwa njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sana. Kuna watu siku ya leo wanafanya mambo mazuri, lakini wanapata shida. Kwa sababu gani? Wameingia mambo ambayo mahali ambapo si kwao. Amen. Kuna sehemu ukiingia hivi unaanza kuona unafanya kitu kizuri na kumbe nayo haujui kama unafanya kitu kibaya. Kuna mambo wanadamu wanaona ni kitu kile kizuri kwao, lakini kwa Mungu ni mambo ya mabaya sana. Amen. Angalia na ukae ndani ya Roho, tembea na Roho, tembea na Roho. Ukitembea na Roho utaona ukifaulu kwa hii dunia. Utaona ukifaulu mahali watu wote wameshindwa kufaulu. Elewa wewe ni nani na ujikubali kile uko nacho na ung'ang'ane na uwezo wako. Amen. Kama unajua umeandikiwa mshahara wa 20,000, using'ang'ane na mtu ambaye ameandikiwa 100,000. Wewe enda kwa space yako. Kama ni nyumba ametafuta mahali pale, wewe umetafuta nyumba ya 2,000 pale ndani ndani, kubali ukijua, najua wakati mmoja nitafikishwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Using'ang'ane na nyumba ambayo ile unalipa hata wewe mwenyewe unang'ang'ana kupata mshahara kama hiyo. Inakuwa wewe umetiwa mateka, unafanya kazi mwezi ukiisha, unapeana pesa, unaangalia unafanya hivi na hivi na hivi. Lazima ujikubali vile ulivyo. Amen. Wamama, hii shida inakuwa kwetu sana askari.